Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tutizame kile ambacho kinaendelea kule Mashariki ya Kati mchana huu, ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limesema kuwa limeanzisha operesheni ya ardhini kusini magharibi mwa Lebanoni mwaka mmoja baada ya kuanza kushambuliana na Hezbollah, huku Irani ikionya kwamba Israeli dhidi ya jaribio lolote la kuishambulia. Wanasema jeshi la Israeli limesema lilikuwa linaendesha operesheni ndogo mahususi za ndani kabisa kusini magharibi mwa Lebanoni baada ya kutangaza operesheni kama hiyo katika eneo la mpaka wa kusini mashariki. Jeshi la Israeli liliviambia viunga katika kusini mwa mji wa Beirut usiku kucha. Jeshi la Israeli vilishambulia viunga vya kusini mwa mji wa Beirut usiku kucha na kusema kwamba lilimuua afisa mwandamizi wa Hezbollah ambaye anahusika katika masuala ya bajeti na mipango ya kusafirisha ugavi. Ikiwa itathibitika kifo cha afisa huyo Shulan Husseini, itakuwa ni cha takribani katika mkurupuo wa mauaji wa Israeli dhidi ya viongozi wa makamando wa Hezbollah pamoja na mshirika wake Hamas, ambayo imekuwa ikipambana na Israeli kwa mwaka mzima sasa. Katika pigo kubwa zaidi kwa Hezbollah katika muda wa miongo kadhaa, Israeli ilimuua kiongozi wake Hassan katika shambulio la ndege dhidi ya viunga vya kusini mwa Beiruti mwishoni mwa mwezi uliopita. Mzozo wa kikanda ulianza mwaka mmoja uliopita kwa shambulio la Hamasi kusini mwa Israeli na umetumbukia kwa mkurupuo wa mashambulizi angani pamoja na ardhini ya Israeli nchini Lebanoni na mashambulizi ya moja kwa moja ya Irani dhidi ya vituo vya kijeshi vya Israeli. Irani imeonya leo hii dhidi ya mashambulizi yoyote katika jamhuri hiyo ya Kiislamu, wiki moja tu baada ya Teherani kuivurumishia Israeli mvua ya makombora na kuzusha wasiwasi katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas ameionya Israeli na kusema kwamba shambulio lolote dhidi ya miundombinu ya Irani itajibiwa kwa nguvu. Tunaushauri utawala wa Kizayuni kutoijaribu dhamira ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani endapo shambulio lolote litafanyika dhidi ya nchi yetu. Jibu letu litakuwa ni la nguvu zaidi kuliko hapo awali. Kauli yake imetolewa huku kukiwa na uvumi kuhusu uwezekano wa Israeli kujibu mashambulizi ya hivi karibuni ya Irani. Kiongozi huyo pia amesisitiza kwamba Irani itaendelea kuyaunga mkono makundi washirika ya wapiganaji katika kanda hiyo. Sera ya Irani ni kuunga mkono upinzani. Hii ni sera ya msingi ambayo imekuwepo huko nyuma na ipo sasa hivi na hatuwezi kukiuka kwa namna yoyote ile, alisisitiza waziri huyo wa mambo ya nje. Ikiwa majadiliano yatatokea ni kwa ajili ya kusitisha udhaifu wa kulani utawala wa Kizayuni na kukabiliana na majaribio ya utawala huo kutanua vita katika ukanda huo. Kaimu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem amesema kwamba Waisraeli zaidi watalazimika kuyahama makazi yao wakati kundi hilo likitanua mashambulizi yake ya roketi ndani zaidi ya Israeli. Kiongozi huyo amesema mzozo kati ya Hezbollah pamoja na Israeli ni vita kuhusu nani analia kwanza, na kwanza Hezbollah haitakuwa ya kwanza kulia. Kuongeza kuwa Israeli bado haijasonga mbele baada ya makabiliano ya ardhini kuzuka kusini mwa Lebanoni siku 7 zilizopita. Kiongozi huyo Kasimu amesema uwezo wa Hezbollah bado uko imara baada ya mwaka mzima kabisa wa mapigano, na kufahamisha pia tayari wameteua kamanda mpya kuziba nafasi ambayo ya Hassan aliuawa. Amesema kwamba Hezbollah inaunga mkono juhudi za spika wa bunge wa Lebanoni na kupata usitishaji vita, ikiwa mara ya kwanza kwa kundi hilo kutounganisha wazi kabisa usitishaji na uhasama dhidi ya Lebanoni pamoja na usitishaji wa vita katika ukanda wa Gaza. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema hali nchini Lebanoni inazidi kuwa ni mbaya kila uchao na kutoa wito wa kusitisha vita. Akizungumza mbele ya bunge la Ulaya, Borrell amesema kwamba 20% ya wakazi wa Lebanoni wamelazimika kuyahama makazi yao. Hayo ndio yanaendelea huko Mashariki ya Kati.
Na taarifa kutoka Korea Kusini, mjini Seoul, huenda wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini imesema kuna uwezekano mkubwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanapigana nchini Ukraine kuisaidia Urusi na kwamba baadhi yao tayari wamekwisha uawa. Vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti kuwa mnamo Oktoba 3 mwaka 2024 maafisa 6 wa kijeshi wa Korea Kaskazini waliuawa katika shambulio la kombora karibu na mkoa wa Donetsk. Hapo jana kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un Alimtuma mjumbe wa heri ya siku ya kuzaliwa Rais wa Urusi Vladimir Putin, akimuita mshirika wake wa karibu, kwa akisema pia kuna nchi yake itachukua hatua za haraka kuelekea kuimarisha jeshi lake la silaha za nyuklia. Na tukibaki nchini Ukraine, watu 11 wamejeruhiwa mjini Kharkiv kufuatia shambulio la Urusi. Gavana wa eneo hilo amesema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Telegram kwamba shambulio hilo liliharibu pia miundombinu kadhaa na kwamba kwa sasa wanaendelea na uchunguzi ili kufahamu zana zilizotumiwa na jeshi la Ukraine. Limesema limegundua drone 18 za Urusi na kushambulia maeneo yaliyokaliwa kimabavu na Crimea, ambapo zaidi ya wakazi 1000 wamehamishwa kutokana na moto uliozuka katika kituo kikubwa cha mafuta.
Naam, asante sana. Na tukaangalia ambayo yanaendelea pale nchini Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba imekuwa ni siku ya kauli kali katika bunge la Kenya, huku idadi kubwa ya wabunge wakitoa hoja kali za kuunga mkono hoja ya kumtimua madarakani naibu rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua. Mbunge wa Kibwezi Magharibi ambaye aliwasilisha hoja ya kuondolewa madarakani dhidi ya naibu rais Gachagua siku ya Jumanne amewasilisha katika kanda video za DPP mnamo Februari 2023 alipotoa maoni yake kuhusu serikali kuwa kampuni ambapo baadhi ya Wakenya ni wenye hisa wengi na wengine hawana hisa. Mbunge huyo amesema kwamba maoni ya Gachagua yana hatari ya kugawanya nchi na kuitumbukiza katika siasa mbaya za kikabila. Baadhi ya wabunge walitoa hoja kali ambao ni Bi Boris Shollei, naibu spika wa bunge, pamoja na mbunge wa kiti cha wawakilishi wanawake katika jimbo la Uasin Gishu ambaye alimshutumu Gachagua kwa uhaini na kwa kuhujumu au kumhujumu rais katika mikutano yake. Mwanamama huyo alianza kwa kujitetea, akitetea dhidi ya shutuma za upendeleo ambazo zinatolewa na Gachagua ambaye alimshutumu kwa kutumia kiti chake kama naibu spika wa bunge kumshutumu. Nataka nithibitishe kuwa sina upendeleo hata kidogo. Nilipotoa kauli hizo nilizitoa kama mbunge wa Uasin Gishu na si kwamba ni naibu spika. Unaweza kunituhumu kwa upendeleo tu nikitoa kauli zangu kama naibu spika, alisema. Shollei hakuishia, alikariri kauli ambazo zinadaiwa kuzitoa Bwana Gachagua katika mikutano ambazo zilidai kwamba zinalenga kuchochea utengano miongoni mwa Wakenya. Wakati alipokuwa akitoka kanisani Meru, DP alisisitiza kwamba ikiwa ataondolewa, makabila ya Kenya wenyewe katika mlima wa Kenya yataasi na kuwa na vurugu. Tena huo ni uhaini pamoja na makosa mengine ambayo yanahusiana na kujiongeza. Mbunge wa kaunti ya Likoni Mombasa katika pwani ya Kenya, Mishi Mboko, pia anasema kwamba hakutafuna maneno huku akimshutumu naibu huyo kukiuka maadili ya kiapo chake na kuwakosea heshima wanawake. Gachagua hana uwezo kwa sababu alisema anapambana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini alipofika pwani alikuwa anawanyanyasa viongozi tu, alisema Bi Mboko. Gachagua hana heshima kwa wamama, aliita bunge letu ni malaya, aliongeza mbunge huyo. Gachagua amezungumzia kwamba nchi yetu ni kama kampuni na washikadau, na washikadau hawa ni wale ambao tu wamepiga kura katika serikali ya Kenya Kwanza, hivyo alikiuka katiba. Kwa sasa inajadili hoja hiyo kama ni hoja nyingine yoyote kabla ya kumpa naibu rais fursa ya kujieleza jioni ya leo.